Karibu katika updates ya Fresh TV Tanzania, na updates muda huu inakujia kuhusu habari ya uchaguzi mkuu kutoka kule nchini Kenya, ambapo baada ya kusubiri kwa muda mrefu hatimaye ile hayawi hayawi yamekuwa baada ya siku kadhaa za kusubiri kujua nani ataibuka mbabe katika uchaguzi mkuu wa Kenya uliofanyika Agosti 9 mwaka huu, hatimaye mshindi amejulikana. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini Kenya, Wafula Chebukati, amemtangaza mgombea wa muungano wa UDA William Ruto kuwa ndiye rais mteule wa Kenya. Akitangaza matokeo hayo, Chebukati amesema Ruto amepata kura 7,176,141 sawa na asilimia 50.49 ya kura zote zilizopigwa, huku mpinzani wake Raila Odinga akiambulia kura 6,942,930 sawa na asilimia 48.8 ya kura zilizopigwa. Wagombea wengine katika uchaguzi huo alikuwa George Wajackoyah ambaye amepata kura 61,959 sawa na asilimia 0.44 ya kura zilizopigwa, na David Mwaure Waihiga yeye amepata kura 31,907 sawa na asilimia 0.3 ya kura zilizopigwa. Kabla ya kutangazwa kwa matokeo hayo, makamishna wanne wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini Kenya walitangaza kutoungana na wenzao katika kutangaza matokeo hayo ya mshindi wa kiti cha urais kwa kile walichokieleza kwamba hakukuwa na uhuru wa kutosha wakati wa zoezi la kuhakiki matokeo. Hata hivyo hawakutaja sababu za, hawakwenda mbali na kutaja zaidi ya hapo, pengine hilo wameliweka kwa ajili ya siku za baadaye. Na akiongea mara baada ya kupewa nafasi hiyo na mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Kenya William Chebukati, rais mteule wa Kenya William Ruto amemshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru wananchi wote wa Kenya ambao walijitokeza kupiga kura na kusema hakuna aliyeshinda wala kushindwa, bali wa Kenya wameshinda. Hata hivyo, Raila Odinga hakufika katika ukumbi wa Bomas yalipokuwa yakitangazwa matokeo hayo. Na mara baada ya matokeo hayo kutangazwa, maeneo mbalimbali ya Kenya yaliripuka kwa furaha, huku mamia ya wananchi wakiingia mitaani kushangilia ushindi wa rais mteule William Ruto. Hata hivyo, kulingana na sheria na katiba ya Kenya, mshindi ama William Ruto atasubiri kwa siku kadhaa kabla ya kuapishwa ili kutoa nafasi kama kuna malalamiko yoyote dhidi ya matokeo hayo, basi watu wanaolalamika kwenda mahakamani na mahakama kusikiliza na kisha kutoa uamuzi wa shauri hilo lilofunguliwa, ndipo shughuli ya kuapishwa inaweza kuendelea au la, itategemea na hukumu itakayotolewa mahakamani. Endelea kubaki hapa hapa Fresh TV Tanzania na usisahau kusubscribe, ubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Fresh TV Tanzania.